Uwezo mzuri wa kucheza, mkubwa ni mkubwa, naamini kabisa tumetumia ukubwa wetu na uzoefu wetu wa kuweza kupata pointi tatu.
Na upande wa mechi zinazofuata mtaendelea kucheza hivi hivyo kupata pointi tatu ama?
Tayari ndio moto ushawaka kwamba tayari mechi zetu zilikuwa tatu, tumetoa moja, zote zote ni ushindi moja kwa moja. Kwa hapo tunaendelea moja kwa moja, Yanga imeshawaka moto tayari moja kwa moja endao. Kila atakayegusa hapa, hii ni taarifa kwa ajili ya tarehe 18. Tunawapa taarifa wa tarehe 18 wanajiandae, waje kiakili zaidi, kwa sababu tuna vijana sisi.
Wape salamu. Salama.
Hawa wazee waambie, wapeni salamu wazee hao kwamba Yanga imewaka moto. Kisha tuijali goli nyingi, goli nyingi, si shida yetu goli pointi tatu, goli moja, basi anaenda. Naam.
Mchezaji gani leo amekufurahisha wanangu?
Binafsi wachezaji wote wamecheza vizuri. Hao mchezaji ambaye yote ameniangusha.
Mchezo wa leo ni kwa ujumla ni mchezo ni mzuri sana, ila mchezo ulikuwa mgumu kwa aina yake, sababu kama ulivyoona Mtibwa nao walikuja kwa formula ya aina yake, walikuja yani kwa kupata matokeo. Kwa hiyo na sisi kwa sababu Yanga ni timu kubwa kama hivyo, tumecheza mpira mzuri, wachezaji wamejituma na tumepata matokeo. Nashukuru Mungu. Tomu Yanga.
Sasa washabiki wenzangu, wana Yanga au wanachama wenzangu, tuwe na subira, raha inakuja, raha inakuja. Hii ni trailer, picha kamili bado, picha kamili bado.
Kwa mara ya kwanza mnaibuka na ushindi katika uwanja wa Jamhuri, unazungumziaje kama shabiki?
Kwa kikosi tulikuwa nacho mwanzo kilikuwa sio kikosi, sasa hivi ndio timu kamili, ndio hii. Hata kama wewe mtangazaji ukipewa hii timu una kochi na unashinda na unaleta matokeo.
Katika mchezo wa leo mchezaji gani wa Yanga amekufurahisha?
Yaani mimi ni wote.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Moshi Shimba, wengine wanapenda kuniita chifu wa Kigamboni.
Nipo hapa.